USIYAKUMBUKE MAMBO YA ZAMANI.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Yesu ametuvusha. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ametupa neema mpya ambayo watu wengine wameikosa. Leo mimi na wewe tupo hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini wengine kuna watu ambao leo hii hawapo. Nikiwa na maana wamekufa. Wengine wako hospitalini, mimi na wewe tuko hapa. Wanawaza waende ibadani, imeshindikana. Wanawaza ningekuwa mzima ningeenda kwa babu, ningeenda kwa mchomba, lakini imeshindikana. Wengine ndio hivyo usiku kucha amewaza, lakini ilipokuwa jogoo anawika wakawa nakata roho. Hivyo nawaza tukimaliza leo, kesho tuende tukazike. Wanawaza hivyo. Lakini sisi Mungu ametusaidia sana. Tumepata neema, yani ni kama upendeleo fulani. Tumepata kibali mbele za nani? Za Mungu. Sema amen. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unaona mpaka nimeshangaa kwamba siku hizi isingekuwa ni siku ya kukosa kufika imani mwa Mungu. Ni siku ambayo ya kujaa furaha, ni siku ambayo ya kujaa shangwe, ni siku ambayo kila mmoja angekuwa na amani kwamba asante Yesu kwa sababu sijaumwa, hata kama niliumwa lakini nilikunywa panado tu. Sema amen, nikapona. Mwaka mzima kuna mtu umelazwa? Eh? Kuna mtu umelazwa? Eh? Wewe kwenda government. Kama ni mafua ulienda tu walikupa tule tu Piriton. Lakini sasa uko sawa. Ndio pendo. Bwana asifiwe. Kwa kumbe mimi na wewe tumepata nini? Neema ya upendeleo. Ndio maana nasema USIYAKUMBUKE MAMBO YA ZAMANI. Najua kuna vitu ulipitia mwaka 2025. Usivikumbuke, usivuke navyo, kwamba labda hata nilipoingia 2026 bado mimi nitaitwa mgonjwa, bado mimi nitaitwa masikini, bado mimi nitaitwa ni mtu ambaye ni wa kuteseka teseka. Hapana, usiyakumbuke yale. Hata kama kuna sehemu uliumia sana, hapo katamani iweje, leo Yesu anasema usiyakumbuke yale kwa jina la Yesu aliye hai. Chuchumilia yaliyo mbele yako. Mwambie Bwana, navukeje? Nimevuka sana, nimeingia tarehe moja. Haya, tarehe moja hii Bwana, nifanyeje? Niwe na maono gani? Kama ulikuwa na maono 2025 yakafeli, usiyakumbuke kwamba hata 2026 yatafeli maono yako. Yatapati tu. Sema amen.
Amen.
Omba mic.
Wa pili 5:17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Amen. Bwana sio sana. Hata imekuwa. Sema amen. Haleluya. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Yesu ameshakutoa. Wana wa Israeli walipowatoa Misri wakafurahia wakiwa jangwani, wakiwa na kula kwale. Sema amen. Japo kuna watu walikuwa wanazimia, wanakumbuka kwamba Musa, tunaomba sana Musa, turudi kule, haya sio mateso. Usiyakumbuke ya kule. Tuko pamoja? Ulikuwa unaumwa jana, ulikuwa unaitwa mwahoma. Kila kunapokucha mwahoma, kila kunapokucha naumwa. Leo umeingia tarehe 1 mwaka 2020, na hii 2020 ina mambo ya kwake. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Itakwenda kuwa mpya. Usitafakari tulikuwa jana juzi, leo ni mambo mapya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Leo inaenda kuwa mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale imepita, tazama amekuwa mapya. Pokea mambo mapya mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea mambo mapya kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea maono mapya kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwaze ya nyuma, hata kama kuna rafiki yako anasema unakumbuka mwaka jana ulipiga sana, mwambie mm-mm. Kinawaza hapa nilipo niende na nini? Ila ulipigwa mwaka jana, mwambie ndugu, nasema hivi, ya kupigwa mwaka jana sisi kupigwa, achana nayo. Leo mimi jicho langu linaangalia mbele. Sababu akianza kukumbusha ya nyuma, mtaanza kukaa mnatathmini, ni kweli pale pale nilipigwa. Sasa mpaka unaanza kujiroka, sasa sijajua hata na mwaka huu kwamba si itakuwa vile vile, kama nitapigwa tena. Mungu wetu sivyo alivyo. Unapovuka, ina maana unapovuka unavuka na usalama. Sema amen. Yaani tumevuka, lazima Bwana atuvushe kwa usalama. Mambo tuliyopigwa mwaka jana hayatakuwepo leo kwa jina la Yesu. Mambo ambayo tulisusika mwaka jana, leo lazima Bwana afanye jambo jipya. Sema amen. Haleluya. Mungu lazima afanye jambo. Maisha yako lazima Mungu ayabadilishe. Sema amen. Kilimo chako lazima Mungu akibadilishe. Uchumi wako lazima Mungu aubadilishe. Kiroho chako lazima Mungu akibadilishe. Kama ulikuwa unatoa, yani toa leo hii, usiwaze nilikuwa natoa jero 2025. Leo unatakiwa uanze upya. Sema amen. Uanze upya. Leo ndio kutafakari kwamba hivi sasa uzima nilionao hivi na jero la kuku vinafanana. Kuna watu Mungu kama walivyopendelewa, hivi mimi simo ndani ya watu waliopendelewa au la? Mimi najiona niko kwenye watu waliopendelewa, tena mimi wa kwanza. Sema amen. Yaani mimi wa kwanza, sio mwenzangu kama ni wa mwisho. Na hili kanisa najua sisi ni wa kwanza kuliko makanisa yote. Ndio maana nimeuliza, nimesema hivi, kuna mtu amelazwa? Tumeenda toka tarehe 1 Januari mpaka leo nikusikia tu nini, mafua baba. Aisee, pole sana. Asante. Asante sana. Nini? Hapa. Hapa baba, yani hapa pananisumbua sana. Pole. Mungu akusaidie sana. Mwambie tu Mungu nipitishe. Ni kweli kwa sababu mwezi huu sijajua ni mkoa mzima baba. Pole sana, pole. Mungu akusaidie sana, pole. Haya, leo kiko wapi? Ya kale imepita. Yesu ametuvusha. Mimi naamini tena hapo kwa upepo niko ambao kalipita pita kwetu hapo. Kukohoa mafua si nini na nini. Mafanya nini utakufa? Hapana, sifi. Nini mafua? Yesu umu miguu inauma. Nikamwambia Bwana, hiyo ni hali, mwambie shetani umeshindwa. Hatoki mtu hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu aliyekuvusha kwa jina la Yesu aliye hai. Chuchumilia yaliyo mbele, usivutwe nyuma kuingia tena 2025. Wewe ingia moja kwa moja, sema amina. Hata kama kuna wazazi wanasema wewe unarudi nyuma, waambie mimi sio wa kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Mimi ni wa kusonga mbele. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sema amen. Yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Hata kazi itakwenda kuwa mpya. Haleluya. Huduma yangu itakwenda kuwa mpya. Huduma yako itakwenda kuwa mpya. Wanakwaya mnaenda kuwa wapya. Wazee wa kanisa mnaenda kuwa wapya. Washirika mnaenda kuwa wapya. Haya yaliyokuwepo msiyakumbuke tena.
Sema amen. Uliumizwa usikumbukwe tena. Mlikwazana, achana nayo. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri ya namna hiyo. Isaya 43 mstari wa 18. Soma chapu.
Isaya 43 mstari wa
18.
18, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Umemaliza mstari huo?
Ndio.
Rudia tena.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Ndio. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Acha kukumbuka vitu vya zamani, viache. Vilikuumiza yatosha, vilikupa mawazo yatosha. Hii tarehe 1 anza na mambo mengine, ingiza vitu vingine. Vile vitu ambavyo vilikuwepo viachana navyo. Sema amen, sema amen. Umeenda sana, walikupima, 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 achana navyo. Kama mtumishi wa Mungu amezungumza usiku hapa akasema kwamba wamepima pima, wamepima pima, hamna. Bila toba hatutoboi. Sema amen. Haleluya, pigia Yesu makofi. Kumbe kinachofanya tutoboe toba, kuomba toba kwa Mungu. Sema amen. Na hata sasa kitakachokufanya utoboe ni kutokuyakumbuka yale yaliyopita. Achana nayo. Kuna muda ulianza biashara ukasema leo hapa mimi naanza na mtaji kiasi kadhaa, ukaumia, ukaumizwa, ukafanyaje, ukafanya mpaka kamtaji kakapukutika. Achana nayo yale, anza ukurasa mpya. Sema amen. Tuko pamoja? Anasema wala msiyatafakari. Unajua ukianza kuyatafakari mambo ya zamani yatakukwamisha. Unaelewa vizuri? Yatakwama. Anza kutafakari, sijui mimi pale simekuwaje. Yaani kwa kweli sijui mimi sijui nilifanya fanyaje pale. Yaani siku moja mke wangu aliniuzi. Yaani mpaka nitaka kuzirai kabisa. Siku moja yani hapa sijui nifanyeje, yani fresh, yani sijui nifanyeje, sijajua hata mwaka huu kwamba sijui mimi sijui. Utabaki hivyo hivyo. Yaani hivi unatakiwa umwambie Bwana Mungu, nimevuka. Na nilipovuka mimi naona nimevuka kwa imani. Na mambo haya ambayo nazungumza yanatakiwa uyazungumze kwa imani. Unapoanza hatua yako, anza kwa imani. Sema imani. Anza kwa imani na mwaka huu, kwamba mwaka huu hautakuwa kama mwaka ule. Na mimi nikwambie kabisa, nikuhakikishie vitu ambavyo Bwana ataenda kuvifanya hapa kanisani mwaka huu vitakuwa vya tofauti sana. Haleluya. Maana najua kabisa kwamba yani kama Biblia inasema kwamba ya kale imepita, na maana hata utumishi wetu ule wa kale utafukiwa, utachipuka utumishi mwingine mpya. Sema amen. Hata kuvaa kutachipuka kupya. Utakuta tu hapa watu hapa wanavaa suti ni kama wanataka kuingia Uingereza. Sema amen. Wanavaa magauni yao, wanavaa sendo zao hapa. Yaani kila kitu kinabadilika, alafu tunashangaa si yule huyu ni Petro nani? Piga suti, koti liko mpaka huko. Alafu anatembea. Ndio anakuja. Tunasema tumepata mgeni, kumbe wapi bwana? Ni mtu tu, ni mambo mapya yametokea kwa jina la Yesu Bwana. Sema amen.
5:17 tumaliza hapo. Isaya. Ndio.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya,
Tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya,
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa,
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa,
wala hayataingia moyoni.
Wala hayawezi kuingia moyoni. Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Endelea tuone mstari unaofuata.
Mstari wa 18 anasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Ndio. Ndio. Piga Yesu makofi, haleluya. Havitakusaidia. Sema amen. Hivi kwa mfano mimi nikuwekea tu mfano. Mimi nimezika baba mwaka 2019. Unaona, mkanikuta tu kweli kweli. Msamba ndio nimekaa hapo nafikiri yaani wewe unatafakari kwamba labda baba anatafakari kazi ya Mungu. Ndio nimekaa tu hapa naanza ila baba, ungekuwepo baba. Baba, ungekuwepo hivi hivi nitaonekana zimu. Alafu mnataka kuniambia kutakuwa na mafanikio? Na mwaza marehemu. Alafu marehemu yatakuja kunisaidia. Hao wanaoniangalia watasema hivi tayari baba yetu zimeruka. Dishi limesharuka. Sema amen. Yaani vile kimbiaga haraka. Nendeni kanisani kufunga na kuomba, kumwombea mchungaji. Maana anawaza mambo ya zamani yaliyopita. Yule alikuwepo wakati yuko hai ndo alinisaidia. Leo amekufa, yuko baba, jina lake anaitwa Jehova Shama. Huyo ndo msaidizi wako. Sema amina. Koma, haleluya. Unawezekana unamuwaza bali hata tu hakukusaidia, hata daftari aligoma. Kwa mfano mimi baba yangu aligoma kabisa kunisomesha. Niwasomeshe mimi? Kwa maana hakuna aliyesoma. Lakini tunashukuru Mungu wote tumeokoka. Si ndio? Sema amen, sema amen. Aligoma. Sema siwezi, mimi siwezi. Kama mtafuti haya. Unakuta unaenda shuleni huna hata mafuta. Tuka tunaenda kwenye migomba hii ya ndizi, tunaenda tunatoa gamba moja la nani? La mgomba ule, alafu unalitoa, ukishalitoa unalibandua, ukishalibandua unatafuta vimaji mule, unatafuta, unapaka, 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 kisha paka, kisha taarifa shuleni. Sema amen. Sasa unakuta umefika shuleni umejichora. Ramani humu zimekaa, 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 uko peke yako. Lakini wazazi wapo. Afu leo ndo unawawaza ili wafanyeje? Ikishindikana hapo tunaokota mbosa. Mnazifahamu zile za mawesi? Zile za michikichi. Kale kadude kamoja unakatwanga barabarani na jiwe. Ukishakatwanga na jiwe kamepasuka, unakatafuta kabegu kandani. Ukishakatafuta kale unakaweka mdomoni. Unakatafuta, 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 unakatafuta. Unatema mate. Unatema tena jua. Unapaka, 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 kwisha bali. Vile vinanivyo unatema kwa tayari. Mafuta hayo. Shuleni. Leo unawaza vile eti, unawaza vinafanyeje vile. Leo waza mambo makubwa, sema amina. Waza mambo makubwa, waza kutoka, waza kuchomoka, waza kwamba mimi leo nilikuwa masikini, sitakuwa masikini tena, sema amen. Haya. Waza vitu.
Makubwa. Ndio maana Mungu amekusaza, umekuwa hai ili uende na maono makubwa. Sio maono tena yale ya kuchoka. Kama ulikuwa mvivu ibada, inuka uwe mpya. Ulikuwa mvivu maombi, inuka uwe mpya. Ulikuwa mvivu wa utoaji, inuka uwe mpya. Ulikuwa mvivu kwenye kwaya, inuka uwe mpya. Haleluya. Ulikuwa unasema mzee amekufa mpaka hana baiskeli. Afu unamwaza. Nipende sana mama. Mama yangu. Nipende sana mama. Alafu alikufa kwa dharura. Alikufa. Alikufa kwa dharura. Hata kuzikwa kwenye walizikwa kwa dharura. Alafu alikufa akiwa mnene mnene. Kuna wewe unataka ufe huyu Mungu mnene mnene. Shut up, uwe ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Pokea afya kwa jina la Yesu. Haleluya. Uzima mpya uje kwako, afya njema ije kwako, maarifa mapya ije kwako, uvumbuzi mpya uje kwako. Sema amen. Uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu aliye hai. Achana na vitu vingine hivyo vya kuwaza. Waza kazi ya Mungu itaendeje, waza maisha mtaendesheje, waza mke wangu sasa tukae hivi. Jioni nahitaji kikao na mke wako, tunapangeje? Haleluya. Binti usiolewa, panga mambo. Mwaka wa Mungu usipite, lazima ufanye muujiza. Mwaka wa Mungu lazima niketishe na kakijana kahensamu kawepo, panga.
Lazima.
Sio bado tu mama, baba nikumbuke, baba, baba mwaka jana nilinyima, baba. USIYAKUMBUKE ya zamani. Leo kaa kikao usiku, mwambie Yesu, nakaa na wewe kikao hapa, nataka mume aje. Mimi sielewi atatoka Zambia, atatoka wapi, aje mume. Sio tena wakati wa mpaka nalie mpaka kwe.
Amina, naye Petro akae.
Sema ameni, sema amina. Kijana kaa tathmini.
Leta binti, leta.
Kama ulishindwa mwaka jana, ya mwaka jana achana nayo. Leo panga kwamba Bwana nipe wasiketi mmoja leo katika jina la Yesu, na mimi nataka kuoa. Sema amen. Nataka kuoa, nataka niwe na mke, nataka niwe na mume, mume mwenye akili.
Hapo hapo baba.
Sema amen. Mwenye akili anayejua kutafuta. Usipende sura tu ese ni handsome.
Yoyote ile. Hata nimeolewa.
Mimi nikwambie, kichwa kikiwa kama tofali lakini ana waleti hapa. Kubaliana naye mwanangu. Sema amen. Hakuna maisha na mapenda. Mimi niwaambie hivi, ndani ya nyumba hatulani sura, tunakula vitendo, hela. Hata kama linatembea linaenda hivi, lakini lina hela. Mwambie ndo wewe nilikuwa namuomba Mungu wewe. Sema amen. Haleluya. Anatembea yuko hivi, lakini unakuta huku kumenepa mwanangu. Mwambie wewe ndo maono yangu wewe hapo. Ukienda kuangalia una kitanda, TV, na huo mguu ilikuwa ajali, ilikuwa nini? Unauliza ya nini ajali? Watu wamechoka bwana. Nauliza una TV, una kochi? Unalala pazuri. Naangalia kulala pazuri, naangalia nini? Wewe angalia, huyu ni mchapakazi. Hana udende udende, ni mchapakazi. Mpaka anatembea hivi, kumbe nafikiri ni nini? Kumbe huku kuna Ni hela. Dume akiwa na hela, mnaweza mkatandika zile zile chini, mnalala juu. Wafuko mnazichomoa zinaenda kutumika, zingine zinaendelea tena zinaingia. Shauri yako. Ukianza kufuatilia sura, nikienda naye nyumbani hawatasema umeshakuweje huyu? Pole. Haya. Weka tambulishe tu ndo huyu huyu. Hata kama wamebebana, tutakukuta hapa tu, ngoja tuna kikao kidogo. Bado uwe serious. Tulikuwa tunajaji tu mwana yetu bwana. Kwa huyu ndo mwenyewe kabisa. Ndo mwenyewe huyu. Mimi ndo naenda kuishi naye, mimi sio nyie. Nimekuja tu hapa niwaonyeshe kwamba aliyenichumbia na kunitaka kunioa ni huyu. Mengine hayo, mengine hayawahusu. Maana ndo wanakuuliza wazazi na ni nani tu, ila wazazi wangu ni mchungaji.
Unasema unampenda?
Ni mchungaji.
Mchungaji usituambie.
Basi nirudi kwa baba.
Achana naye huyo.
Ya Bwana nayo mwanangu. Utalao utakuwa unafunga milango na kutufungulia. Wewe ungeangalia atanilisha. Nikitaka saluni nitaenda. Huyu zimo. Asante Yesu. Ndio huyu huyu. Hey, basi sisi ukaishiki naye huko mwambie huyu. Asante. Huku baada ya miaka 5 nitakuwa nakuja aka. Shauri yako. Sema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Mabinti mpo hapa? Naongea yapo. Huyu alimtokea mwanangu huyu hapo. Kutokea wewe. Alimtokea. Anachumbia mchumba wa kwanza, anauliza maswali. Chumbani kwako kuko vizuri? Una suti? Aliuliza suti. Umejenga nyumba? Tena anaulizwa mbele ya mchungaji, binti amekaa.
Kwani nyumba inajengwa na mtu mmoja?
Yaani wewe unataka mpaka nikuoe wakati umejenga nyumba? Kwa hatuwezi kujenga wote.
Inajengwa na mtu mmoja.
Jamani, wangapi wamejenga wao wenyewe nyumba? Mbona nyumba inajengwa na watu wawili? Mnapata akili sasa. Aliuliza mwanangu maswali yakawa magumu kwa hey, hapa. Hapa ni chapela. Kabeba miguu yake na mikono yake. Maswali tu haya, hajaingia ndani. Akiingia mkome kuuliza maswali mabovu mabovu haya. Mimi sitaki kanisani kwangu hapa. Ila mimi tu kuna Haleluya. Mimi kuna vitu ambavyo vijana niliwaambia hapa. Hivyo vitu vya kwanza hivyo ndio mimi vya muhimu sana. Kijana awe na kitanda, awe na godoro, ili mke unapotoka ukalale pazuri. Sawa tumishi wa Mungu. Lakini habari ya kwamba una TV, una makochi pale. Suti unazo ngapi? Suruali tu za kujichomekea unazo ngapi? Gesi ipo. Maana mimi nataka nikawa na chui, majiko ya umeme. Kwa vyote mimi ninunue hivyo, ila wewe ndio ujake tu na mikono togoro. Bwana asifiwe. Wenye amani moja mchapie Yesu makofi hapo. Mwanangu alichanganyikiwa. Kaona basi kama ndio ukoo wako umenishinda. Ndio akaja kwangu sasa mimi mwanasheria. Baba, mimi pana mtu hapa, mimi pana mtu nasema, watu wapo hapa mwanangu. Hapa mgodi unatema. Nikatoa vyombo vitatu nje, nikamwambia angalia vile vyombo vitatu vinavyoongozana.
Akasema wewe
Nikaona tu anaangalia, ni kama anataka kufa, anaangalia, anaangalia. Nikasema nyie mabinti rudini tena mje huku. Akasema baba yule yule wa huku. Wa huku kweli, sawa safi. Sara njoo. Wengine nyie endelee na majukumu yako. Sema amen. Makofi kwa Yesu aliye hai. Kufurahisha, yani uwe na neema ya kufurahia mwaka huu. Sema amen, sema amen. Naomba usimame mahali ulipo tumshukuru Mungu.